Alright, so mimi niko pande fulani hivi za Matejo, huku ndo panaitwaga Matejo in case kama haujui. RC Makonda, karibu sana Arusha, na tunajua kwamba unaijua vizuri Arusha, ila na kuingiza chocho za ndani kabisa. Huku panaitwa Matejo. Noma sana kama ambavyo unashuhudia, na tunapiga story na washikaji pia kutokea mitaa hii hapa, ama vipi? Ah, machalini aje? Mambo nini? Kama kawa fresh mpaka umetoka kuamka.
Ndo naamka ndugu wangu, jana nilikuwa nachanja, ndo naamka sasa hivi.
Eh, hiyo mbaya. Hebu tusome kwanza hapa. Imeandikwa RIP Mdogo. Oh, ni aje? Wazee, hebu njoni tupige story kidogo. Njoni, njoni, njoni wanangu. Eh, bwana hapa panaitwa Matejo eh? Si ndio? Matejo. All Matejo. Kwanza kwa nini RIP Mdogo? Mdogo alikuwa nani?
Bwana mdogo ni mdogo wetu kama unavyoona hapo, lakini tumempoteza mwezi wa pili nafikiri, kama sio wa kwanza, kwa ajali ya pikipiki. Kwa kutokana na ajali ile ilikuwa ya ghafla, na ni mtu tunampenda, ndugu yetu, mdogo wetu, ndio hivyo tuliamua baada ya kumstiri, basi mwenye uchungu zaidi akaja akaandika hapo kama ukumbusho.
Noma sana.
Eh.
Washikaji wengi sana wanadanja sana na bodaboda.
Ndio hivyo, utafanyaje sasa?
Inakuwa mara nyingi inasababishwa na nini?
Ni ajali za kawaida barabarani. Ajali unajua itabirikagi. Ni ajali kama ajali tu imetokea.
Hivi Matejo ni kitu gani ambacho unajisifia sana hapo kwenu Matejo?
Kitu gani najisifia hapa? Najisifia mimi kama mimi nilivyo tu.
Wewe ukoje?
Mimi niko kama hivi nilivyo unavyoniona. Hadi umenifuata kuja kunioji, wewe unanionaje?
Mimi nakuona kama umetoka kulala.
Sasa nakuta maisha ndo haya haya yenyewe.
Sasa unatafuta maisha saa ngapi kama umetoka kulala?
Maisha ni muda wowote tunatafutaga maisha.
Noma sana.
Si ndio?
Wewe unapiga mishe gani?
Mishe ni nyingi hapa mjini. Zingine ni siri zetu.
Hizo hapo ndo mbaya. Hapo ndo mbaya kwenye siri.
Siri zetu kwani lazima ujue kazi yangu, ukinikuta nafanya kazi si ndo kazi?
Mimi nimekukuta unaonekana umetoka kulala. Kwa hiyo ndo maana najiuliza kazi gani? Kazi yako ya usiku?
Sio usiku. Kulala ni muda wowote.
Kulala sio mpaka usiku.
Kichoka unalala. Maana tujaajiriwa sisi, tumejiajiri.
Au vipi? Noma sana. Mbishe gani wewe unafanya?
Mishe ninayofanya unataka kuijua? Mimi mishe yoyote, baki ile pale na dabua abiria. Yaani kazi yote mimi nafanyaga.
Noma sana. Oi, ni aje chali yangu?
Enyewe.
Koti la suti, suruali fulani crazy. Hii kodi inaitwaje?
Ina jina hii.
Noma sana. Ni kitu gani ambacho unaweza kukizungumza kuhusu Matejo? Mtu akikuuliza Matejo ni sehemu ya namna gani?
Da, Matejo bana ni sehemu moja poa kwanza kwa mimi binafsi ninavyoijua, lakini ni sehemu moja ambayo ni historical site tuseme kwa Arusha nzima. Sababu hapo zamani ilikuwa ni mtaa mmoja mchafu sana, CV yake ilikuwa mbovu sana, au sio? Lakini sasa hivi ukicheki hapa tuko background yetu ni shule, au sio? Shule pia kuna wasanii ndani huku, kuna watu sasa hivi ni maarufu wanaishi huku, mazingira yamekuwa safi, tumpata viongozi fresh. Kwa hiyo Matejo sasa hivi kwa kifupi imekuwa nzuri na enjoy, najivunia kuishi Matejo tofauti na zamani.
Zile mishe za wizi nini, nasikia story bado zipo, washikaji wa bodaboda wanakabwa usiku na vitu kama hivyo.
Kwa Matejo sio kweli. Mambo ya kukabana bodaboda kwa Matejo sio kweli. Labda tuseme zile issue tu za kuoteana. Wameona mnyonge mgeni, lakini sio kuuana, kuchukuliana sijui vitu kwa nguvu, hamna hiyo.
Kwa mgeni akija Matejo inabidi awe makini sana.
Sasa mgeni huyo, mgeni wa Dar hawezi ibiwa, wa Mwanza hawezi ibiwa, labda ni ule mgeni wa vijijini ambaye mwenyewe hajajua mjini watu wanaishije, unajua zile. Kwa hiyo lazima atafanyiwa michezo kama hiyo, kukaribishwa, akae kijanja, siku nyingine asiibiwe.
Noma sana. Oh, ni aje?
Hamna.
Kama kawa.
Fresh brother. Oji kabisa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Mtu akikuuliza kuhusu Matejo nini ambacho unaweza ukamwambia bado kinaendelea?
Kwa Matejo sasa hivi naona kitu kinachoendelea zaidi ni wasanii wanazidi kukua na maisha yanabadilika na watu wameelimika. Kwa hiyo Matejo sasa hivi ni mtaa mmoja safi sana.
Ila watu wanasema huko watu wanawaka sana.
Hiyo ni kawaida brother kuwaka, si unajua? Watu kila mtu ana stress zake, ana maisha yake, kwa hiyo inabidi sometime awake, lakini naona ni kila mahali, sio Matejo.
Ila Matejo sana.
Alafu huko si ndo nasikia ile yenyewe namba moja ndipo inapotokea huko.
Siwezi kukuambia ni kweli au si kweli, maana ni mambo ya siri, lakini ipo.
Haipo, inapatikana.
Kwa mbali sana, kwa mbali sana.
Gongo. Gongs. Gongs.
Wanaita Gordons huko.
Waita God.
Bro.
Noma sana. Sasa mbona hiyo Gordons ni pombe fulani ambayo imeidhinishwa kabisa ujue? Au ndio hivyo wenyewe mnaita hivi?
Ndo tuna, yani unajua kwanza Arusha wanakuwa wana misemo mingi. Kwa hiyo yani hiyo unaweza ukaikatajwa jina lingine hata usielewe.